Hey guys, welcome to our channel again. Leo nilikuwa nataka nimeplan something, nataka ku prank Chalo. So ni nataka kujifanya mgonjwa. Haiko mbali, nilikuwa nimempigia tu simu saa karibu, ameniambia ako almost kufika home. So nataka nilale hapa, nijifanye msick, nijifanye mimi ni mgonjwa kabisa. Na akiniuliza nini, mimi nataka kumdanganya niko na ball. Juu kuna time tulikuwa tumeenda live, watu wakasema ati nipatie Chalo kadem. Sasa yeye alikuwa amefurahia juu hiyo story. So nataka kuona reaction yake after nimemwambia niko na ball, nione venye ata react ama nione venye atafanya. So nataka nilale tu hapa, hata sifanyi kitu mingi. Nataka nilale hapa nijifanye natapika tapika na nasikia vibaya nini. So nione reaction yake venye ata react. So nataka niweke kamera yangu mahali hivi ndo asijue. Nataka tu kuweka mahali tu, lakini hatajua kama nimeweka kamera. So let's start and stay tuned. So I think kamera yangu hapa itakuwa sawa, so sioni ubaya, lakini I hope ataona.
Eh, nimechoka wallahi. Au, habari bana.
Poa.
Umeshindaje?
Go tu poa.
Ah, leo mbona unakaa eh?
Za kazi? Kazi ilikuwaje?
Wallahi kazi ilikuwa poa. Nimetembea tembea. Sasa najua tena ni juu niko off tena mpaka kesho. Sasa nimetembea tembea hata nimekosa hata kakitu bana. Lakini uko poa?
Mimi niko tu poa.
Mtoto yuko aje?
Huyo amelala.
Wewe umekula?
Hata sina appetite leo.
Mbona na mtoi amekula?
Mtu huyo amekula hadi akalala.
Amelala saa hii ama?
Amelala kitambo like an hour ago.
Eh, na mtoto unamlalisha sana bana. Alafu usiku anatusumbua eh.
Sasa kama mtoto mwenyewe ndo anataka kulala peke yake.
Eh, lakini saa zingine hata unamuogesha, mnakaa mnatulia tulia, mnacheza pamoja.
Alikuwa amecheza the whole day, ameshinda amecheza. So imefika tu saa karibu hivi, nikaa amechoka.
Eh, eh.
Nikamwogesha, nikamlisha. So lakini amelala.
Amelala saa yako sawa. Eh. Mbona hujakula leo? Mbona unasema hauna appetite?
Sina appetite, hata sisikii kukula.
Mbona?
Kwanza hata nikinusa hata nini harufu ya kitunguu, nasikia tu kutapika, sijui kwa nini.
Mbona sasa?
Nasikia sikia tu vibaya, sifeel poa.
Kuanzia saa ngapi?
Since jana ni venye tu sikuwa nataka kukusumbua.
Jana? Jana saa ngapi?
Jana majioni jioni hivi.
Mpaka saa hii ni hivyo? Na mbona hukuniambia hata maybe nikakutafutia dawa hivi?
Sikuwa nadhani ni serious, but sahii naona ni kaa iko serious.
Eh.
Nilikuwa nadhani tu labda maybe ni homa hivi imenishika ama labda ni nini baridi.
Ama ni hizi umbu bana. Unajua hii umbu nao inaletanga hizi magonjwa bana.
Aki siko sure. Lakini nimeona sahii ni kaa iko serious.
Uko serious? Ama unadhania nini sasa? Maybe ni hizi maumbu bana. Unajua hizi maumbu za hii nyumba kwanza eh. Inatupelekanga mbio sana. Ukijikuna kuna tu usiku.
Lakini sasa mimi sifeel kama niko na fever. Nasikia tu vibaya vibaya.
Eh. Na mbona hujaenda usi?
Sijashughulika hata nilikuwa
Sasa hujashughulika aje? Sasa ungeniambia tu hata ungenipigia simu uniambia hata uko mgonjwa. Ndio hata nikuje.
nafikiria niende hosi lakini pia sikuwa na nini nguvu vile. Nilikuwa na feel weak weak. Nikitembea na feel kizunguzungu. Sijui sasa. Sasa hata ningetembea niende hosi ningeanguka tu kwa barabara.
Sasa sasa ungetuma kwani ni majirani, si ungetuma hata mtu tu hivi. Ungetuma hata mtu hivi alafu aende akutafutie hata kadawa ama hata ungenipigia simu uniambie ukikuja nyumbani nikuje na dawa, mimi si feel poa. Lakini si chakula ungekula ni muhimu sana eh. Hata ukitaka utapika, lakini bora tu kule.
Sasa hakuna haja nikule chakula na sina hiyo appetite.
Na maziwa hivi.
Chakula kitu.
Hadi maziwa we, si basi ungekunywa kitu kukunywa Mzuri basi kwa afya kama.
Ningekunywa tu maji peke yake.
Sasa maji ni nini sasa na maziwa hivi?
Juu hata maziwa sioni kama itanifanya ni feel poa.
Umeona? Si at least energy tu kidogo regain. Ama nikukuletea maziwa.
Ah, sida. Naona tu itanini, nitatapika.
Sasa haina shida, bora utapike.
Sasa hii yenyewe sisikii poa.
Eh?
Sasa hii nasikia ni kama nasikia kutapika hivi sijui.
Eh. Sasa kutapika tena? Ama tuende hosi?
Wacha tu tuone kama naweza kuwa tu poa. Ni relax relax nione kama nitakuwa poa.
Eh. Sasa umesema hutaki tuende hosi. Sasa wewe ni mgonjwa unataka tuende hosi bwana bana. Eh, uko sawa? Eh? Uko sawa?
Niletee karai.
Eh?
Nasikia kutapika.
Eh.
Ah.
Uko sawa? Shida inaweza kuwa nini alafu?
Sijui aki nasikia tu vibaya vibaya, sisikii poa.
Si tuende hosi basi. Eh? Si tuende hosi?
Wacha kwanza ni relax kidogo, naweza amka hivi nisikie kizunguzungu, nianguke chini.
Ama nipige ule mama mwenye unajua ule mama mwenye unakumbuka tukienda mtoto kwa mgonjwa kuna siku nyingine hapo.
Aki hizi nini sign?
Eh? Eh.
Hizi zinakaa tu ni signs za ball. Labda niko na ball.
Ball? Uko kweli? Uko ni kweli sure?
Niko sure kwa sababu kuna venye hadi leo nilikuwa nimepika, sikuwa nataka hiyo harufu ya kitunguu.
Eh. Eh.
And then sasa pia nasikia kutapika, sikii kukula vitu hivi.
Eh, sasa kama ni balls ni mzuri. Eh. Sasa hata hiyo hata ni kitu kingine, good news bana. Eh. Mimi hata nilikuwa nadhani hata ni kitu kingine hivi, maybe hata nimestuka sasa si hata hiyo ni taarifa mzuri bana. Hata nafaa hata nipige simu hata kwa my mom, hata niseme hata ninangoja hata ka baby born bana. Ni
Unajua sisi sahii si time poa ya kupigia watu.
Ah, sasa ni mzuri, maybe hata tena nijiandae nitafute kazi. Kwanza nitatafuta kazi kwanza ama nifanye tu hii yangu tu hii niwaambie nataka kufanya 24/7 tu. Nikujange nikuangalie nirudi tu kwa kazi. Ndio hata nipate hata double mshahara wangu. Na mtu akikuja aone kila kitu yake iko ready. Umeonaje?
Eh, lakini unajua si vizuri upange vitu mapema. Hata
Ni mzuri. Sasa unajua lazima tujipange saa hii ndo mtu akikuja aone enyewe wazazi wako settled. Eh? Siko poa saa hiyo?
na sidhani kama ni idea mzuri kupigia watu.
Mbona?
Juu,
Eh.
usipigie family sahi, wacha kwanza tu ikae kae.
Hebu acha kwanza nipige.
At least
Ni mzuri, unajua kupigia mtu ni mzuri.
hapana, si sahi, usiwapigie sahi.
Mbona?
Juu sahi, labda wacha tu ifike one month hivi.
Wacha kwanza nipigie mama hivi, mama hata bana jua. Unajua ni mzuri kwanza akijua bana.
Hapana, sahi si poa.
Mbona?
Juu, unajua sahi ni earlier kuambia watu vitu mapema. Pia,
Kwanza nataka sasa akuwe msichana. We, naweza furahia sana.
tunafaa tu kuwa surprise kwanza, ikishafika one month hivi.
Kwani haina shida, unajua hata yaani naomba, tunaomba, wewe naomba, mimi naomba tu atakuwa salama, utajifungua salama na everything itakuwa poa.
Like,
Kwanza wacha kwanza nipigie watu wa kazi. Ah, yani nataka yani shift wanifanyie 24/7.
nataka kuambia nini watu wa kazi? Na sio ngoje, mbona uko so excited?
Nifanye kazi.
Na hata tuyuko sure, hata tujaenda kupima tukaona tumeli.
Hapana, vile tu hiyo dalili yenyewe inaonyesha tu ni mimba tu vile umesema. Hujakosea mume, bibi yangu hujakosea kabisa. Wacha tuache kwanza.
Sasa nikuulize uko na pesa ngapi kwa account?
Nani mimi? Ah, hiyo haina shida, usikastue kwanza, hiyo tutaongea.
Unajua mtu akiwa na ball, kuna vitu zenye hautaka kukula, na vitu zenye hautaka kunywa, kama fruits hivi.
Haina shida. Sasa unajua ndio maana nimekwambia nikifanya kazi hiyo kazi kwanza mchana usiku yote. Siwezi kwa ile marupurupu. Hiyo sasa itakuwa tu ni yako ya kubuy tu kila kwa sababu mimi nitakuwa nakaa tu kwa kazi. Hiyo si ni idea poa babe. Eh? Si ndio?
Usiwapigie simu.
Au nipigie watu wa kwanza wa kazi simu tuone vile watasema.
Hapana, usianze kuweka shift sahii. Na ni kitu tuyuko sure.
Hatuiko sure aje na ushasema uko na mimba yangu babe. Eh?
Siyuko sure. Hata kama signs zinaonyesha.
Aje sasa?
Unajua sometimes labda inadanganya.
Inadanganyaje babe sasa? Sasa ndio kuna kama ni hizo umbu tena.
Labda.
Hapana, eh. Mimi hata na feel tu hata bibi yangu kuna tu ball. Hata nishaanza tu kufeel. Acha kwanza nipigie mama. Nimwambie babe, bibi yangu kuna mimba, watayarishe manguo. Kwanza najua tu huyu kwanza alikuwa tu ni msichana.
Ama mwanaje babe? Unajua sana ndio usumbuanga hivi watu. Kwanza ukiona unalala hivi ni msichana tu. Si ndio?
Unajua Mungu ndo anajua, mimi sijui haki.
Lakini wewe ukiona hivi, kwani huyu kijana yule kijana kwa huyo first born yeye hajakusumbua hivi? Eh? Si zaidi yeye hajakusumbua hivi? Sasa mimi naona tu ni msichana. Wewe unaona nani? Unaona nani? Eh?
Sijui haki.
Wacha nipigie mama.
Usipige simu saa hii.
Inaingia.
Wacha kupiga simu.
Nikate.
Usipige simu, si nimekwambia usipige simu.
Mbona sasa?
Hufai kujua saa hii mapema.
Mbona hutaki kujua kwani mbona? Eh?
Sasa unafurahia nini?
Sinafurahia kwa sababu bibi yangu ako na mimba.
Sasa na mimi nahangaika hapa.
Eh? Sasa unahangaika na nini babe?
Inanipeleka vibaya.
Haina shida, usijali. Kwanza kesho asubuhi tunarauka, tunaenda kwanza OC, daktari akuangalie. Si ndio? Hii ni habari njema bana. Wewe huoni? Hii ni blessing from Allah bana. Wewe huoni? Unasema unahangaika, unahangaika tena nini babe? Kwanza sasa I will sasa everything yenye unataka nitakuwa nakupatia from now on double. Kenye unataka nakupatia everything.
For sure.
Yeah babe. Oh, kwani si ni baraka? Eh? Eh?
Ni baraka lakini hufai kupigia watu saa hii.
Lakini
Juu kupigia watu saa hii itakuwa tunawaambia vitu mapema.
guy,
Inafaa kukuwa hivi one month ndo wapigie.
one month mbona sasa unajua kama ukumbuke hata ule first born anyesi nilimpigia tu hivi tu hata kabla hajafika one month mam mpaka wakafurahia, dada akajua. Eh? Si ni mzuri? Eh? Eh babe. Si ni mzuri? Sasa nimpigie? Eh? Tena mbona umenyamaza?
Sasa unataka kuwapigia, si uachane tu nayo. Acha hii maneno tujieke.
Sasa unataka ikuwe kama surprise. Sasa unajua hiyo ni mambo ya wazungu babe. Eh? Sasa surprise, surprise, sasa surprise sasa dini ya Uislamu wenyewe hata haifai. Eh? Wewe mwenyewe unajua hivyo. Eh? Eh, acha kwanza lazima ajue mama. Eh, acha kwanza nimwambie babe, soon tutakuwa, acha nimwambie soon tutakuwa na mtoi.
Wacha. Wacha. Sasa utaki mimi nitavuruta hii simu yako.
Ni si ni baraka?
Si uache kuwapigia.
Mbona sasa? Mbona
Mimi nimesema usiwapigie saa hii.
sasa uko na reason?
Mimi sina reason. Wacha kuwapigia.
Eh?
Wacha kuwapigia ama tuanganie simu saa hii.
Acha tu niwapigie babe.
Hapana, wacha usiwapigie.
Eh?
Usiwapigie.
Acha tu niwapigie.
Hapana.
Si hata wimbo yako ya kwanza ndio tuliwaambia na hukuleta shida.
Si tutawaambia saa hii.
Mbona hiyo inaleta shida?
Tutawaambia tu kama surprise, usipige simu.
Mimba yako ya kwanza ndio niliwaambia. Sasa mbona hii ya pili unaona hutaki kwani?
Hii ya pili wacha ikuwe surprise.
Sasa mbona na kwanza kenye nafaa kwa surprise ni ya kwanza. Huyu ya kwanza ni kusema surprise. Mbona hiyo unasema surprise?
Si ni vizuri tuwa surprise. Juu walikuwa najua sasa tutakuwa na mtoto wa pili.
Basi kwende maziwa.
Hapana, siwezi kunywa maziwa.
Mbona?
Nasikia kutapika.
Unasikia kutabika wewe kwani? Ah, wewe usitabike. Sasa una kitu kwa tumbo, sasa unatabika nini babe? Sasa ni kujiumiza tu. Eh? Eh?
Sasa wewe umeamuaje?
Nani mimi? Si kwanza tuende sasa kwanza usi.
Ah ah.
Eh?
Mimi sitaki kwenda hosi.
Amuka babe. Wacha twende kwanza, twende hosi, twende kwa daktari tupime ndio tujue kwanza. Hmm?
Niko sawa.
Hauko sawa, mimi sina kujua babe, ama mimi kwani mimi sikujui?
Niko sawa, usikii kwani?
Haiko sawa. Twende, amuka.
Niko sawa.
Amka twende kwa daktari tumuulize. Wacha kwanza nimuulize kama kwanza kwa hapo. Unajua kwanza, unajua pia yeye anakuwa na mashift. Anakuwa na maybe hata unaweza pata hata yuko.
Sasa unashinda umepigia watu ya nini?
Wacha nipigie daktari babe.
Wacha, wewe unashinda unapigia watu.
Si tunaenda kwa daktari?
Hapana, hizo si ni maneno zetu. Wachana na daktari.
Si apime.
Daktari ni wa kazi gani? Mi niko sawa, niko nayo, niko na mimba.
Uko na wallahi.
Eh.
Alhamdulillah. Sasa nitakuwa kwanza baby girl, si ndio?
Mungu ndo anajua. Mi siwezi guess.
Babe, ngoja wewe unataka baby girl, si ndio?
Hapana, enye atakuja tu. Mimi niko sawa.
Eh?
Mwenye tu atakuja.
Eh, na unasikia baridi babe, nikuletee kitu ya kufunika?
Ah, niko sawa.
Na wiko sawa. Si mimi nakujua babe, unasikia baridi.
Sisikii baridi. Sisikii baridi.
Unasikia babe. Eh?
Sisikii.
Sasa umeonaje sasa ndio kwanza nachanga pesa, nachanga nachanga. Eh, tubaie mtoi nguo. Wewe unajua kwanza ni mtu mwenye kwanza unapenda tu maluku sasa.
Utakuwa unanipeanga kila kitu.
Kila kitu babe. Eh?
For sure.
Niko sure kama sasa hata mama hata kunibebea tena wa pili. Si lazima tu, si ndio babe? Eh? Si ndio? Eh? Si ndio babe?
Eh.
Eh, sasa unataka saa hii unataka nini?
Hakuna.
Hakuna?
Mm.
Twende usiku.
Hapana.
Twende kwanza.
Hatuwezi, si nimekwambia tuende si. Na naona ni kama unataka kupigia mama yako.
Eh, acha tu nimpigie.
Usimpigie.
Acha tu nimpigie babe.
Ah ah.
Unajua anafaa kujua.
Usimpigie.
Eh, acha tu nimpigie babe.
Mm. Usimpigie.
Acha nimpigie.
Usimpigie simu.
Halo.
Usimpigie guy. Usimpigie.
Halo mam.
Usimpigie. Ocha, usimwambie kata. Kata.
Sasa akipiga umwambie.
Kata. Ah ah, kata.
Mbona sasa? Eh? Mbona nisimpigie?
Juu ni jokes.
Ati nini?
Mm.
Ati jokes.
Eh.
Sasa kitu kama hizo inaweza kuwaje jokes sasa wallahi?
Ni jokes.
Acha hizo sasa wallahi.
Nilikuwa tu nakuprank.
Aje sasa unaniprank aje? Wewe kwani kila saa tu ni prank prank. Sasa kitu kama hizo unafanya prank.
Si ndio?
Sasa mbona sasa unafanya kitu kama hii prank na unajua tu hiyo ni kitu kwenye
Ni prank. Wacha nitafute hiyo kamera.
aje sasa. Eh.
Ndio hiyo ni prank. Nimemprank. Eh, kweli kukuwa na mimba pia ni poa. Umesikia venye ameniahidi vitu mingi sana. Atanibuyia kila kitu. Ati kila kitu, ile kila kitu yenye mimi nataka amesema atanibaia.
Eh, sasa lakini sasa unajua lakini vitu kama hata haifai kwa prank sasa. Eh.
Kai, I wish ingekuwa real. Ndio nione hizo vitu zenye yeye anasema anataka kunibaia.
Eh bana.